Welcome all, welcome all, welcome all, welcome all, welcome all. Are you from North America? Are you from Switzerland? Are you from South Africa? Are you from Uganda? Tanzania? How are you? Ni Uganda, mugamba mutye balungi. Mulio bulungi. Ki South Africa ndo sijui, but karibu sana. It's your host, you can call me Mr. Handsome, Mr. Tap Tap, Mr. Energy, in case you don't know, the village boy. All the way from Mumias now to the world. And guess what? I'm here. Nimekuja na mazuri watu wangu. I'm here to educate, to entertain, and also to make you feel sweet. Yeah, na ikizidi sana unaweza sweat. So, this is my humble request to my viewers. Huh? If you haven't subscribed, please, let's start by subscribing. Yes, click on the bell sign. Guza hiyo alama ya kengele. I like hii video na pia tafadhali share kwa watu 50 kwa sababu hii si mambo ya kupitwa. Hii si mambo ya kupitwa. Hii si mambo ya kupitwa. Nimewambia naleta show yenye inaitwa Toxic Story Show. Toxic Story Show. Toxic inamaanisha like huku hivi hakuna kufichana, tunaweka kila kitu venye iko. Kama alikuja bila suruali ni hivyo, hakuna kuhide. Kama jamaa alishindwa kusimamisha, we are not hiding anything. Yeah, but na pia tunataka kujua mbona alikuja bila suruali na mbona alishindwa kusimamisha. Ndio hivyo sasa. So, welcome all. Don't forget to tell me where you tuned from. Kama uko single pia bado tutakupea watu pale hivyo comment section, unaandika uko single. Watu wote wenye wako single tupatane pale comment section, si ndio? Now, sijui tuanzie wapi. Mnataka tuanzie wapi? Mnataka tuanzie wapi jamani? Sababu watu wengi sana wana break up mazee. Una date hivi wiki mbili, hata sasa hivi wiki ni mingi. Sasa hivi wiki ni mingi manze. Sasa hivi watu wana date 3 hours washaachana. 3 hours ni kudate ama ni kutumiana? Guys, kudate ama hakuna kudate ya 3 hours, ni kupimana hiyo. So, acha nifanye hivi. Straight nawapeleka moja kwa moja mpaka vitandani. Penye wengi wenu mnapenda. Wengi wenu mnapenda vitandani. Mnapenda vitandani. So, when do you think is the best time? Maybe mtu wako kukuletea mzigo, si ndio? Ulipatana na kademu ya ama umepatana na chali, mmevibe, mmeongea ongea wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu. Ama inafaa tu mkianza kuongea hivi kesho yake akuletee mzigo? When is the best time? Me personally guess, mtu kama mmevibe, mmevibe. Si ndio? Kuna wale mademu wanaanzaga tu, ati labda unataka tu kunikula uniache. Ati mbona una rush? Ni kama unipendi, unapenda mzigo wangu. Unaona? Alafu unapata mtu anakuambia unapenda mzigo wangu, ni kademu kembamba. Unashangaa mzigo gani anaongelea jamani. Mimi, as for me, I can tell, it's all about vibing, si ndio? Ukisha vibe na mtu hata akikutongoza 6:30, 7:30 unaweza mpea, si ndio? Yeah. Wakukuacha. Uje ona watu wana date 8 years wanaachana. Wakukuacha atakuacha tu. Hata either amekukula hajakukula. Kuna watu kama sisi tukiona hii kitu haiko promising, hata tungoje tukukule na hata tungoje kukua na wewe, tunaendelea tuna maisha yetu. So hebu wewe personally, hebu niambie pale hivyo, unafikiria ni muda gani inafaa mtu uchukue ndio mwanze kukulana na in your new relationship? What do you think? Tupatane pale comment section. Kama huja subscribe, please make sure umefinya alama ya kengele ndio kusubscribe. Alafu ukiguza tena itakwambia turn all notifications, weka zote ndio nikiupload new episode unakuwa wa kwanza kupata. Usingoje kuambiwa ati guy Mr. Handsome ameangusha episode nyingine na ni kali. No, unakuwa wa kwanza kuipata. Ulike hii video pia. Alafu unaona kuna hapo, so unaona kuna alama ya button ya kushare inakaa arrow. Guza hiyo arrow, itakupea option ya copy link, WhatsApp, TikTok, share kila mahali, si ndio? Yeah. Ni hiyo tu kwa leo mazee. Make sure you stay in. Next episode inakuja na few. Yaani ukunywe tu maji kidogo. I'll be back.